Hard-working leader. Huyu Kiaraho alinialika hapa Ol Kalou mara nyingi, na kila wakati alinialika hapa ilikuwa ni mambo ya maendeleo ya watu wa Ol Kalou na mambo ya maendeleo ya watu wa Nyandarua. Na ndio mimi nimefurahi leo kufika hapa, hata ingawaje ni kwa huzuni, ili tumpatie heshima huyu kiongozi kwa sababu ya utendakazi wake, kwa sababu ya kujitolea kwake, kwa sababu ya mchango wake kwa maendeleo ya Ol Kalou na taifa letu la Kenya. Mimi naambia familia, the wife and the children, you had an outstanding father and husband. And today we celebrate the life and times of this great leader in a very special way and thank God for his life and for the contribution he has made in the development of our nation and especially in the service of the people of Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou, najua mmempoteza kiongozi wenu, mtu ambaye alijitolea. Ni kweli mwaka wa 2022 tulijaribu kama UDA kushindana na huyu Kiaraho, lakini huyu Kiaraho alitushinda kwa sababu ya kazi aliyokuwa amefanyia watu wa Ol Kalou. And it reminds us today ya kwamba hawa wananchi wanatambua kazi sio makelele, sio vita, sio matusi, sio sarakasi. Na ndio sababu hiyo we